Mtanisamee, Mwijaku na Nasib ya Diamond Platnumz wamepishana kidogo tu, ni vile tayari Mwijaku ameoa, Platnumz hajaoa. Wamepishana hapo tu, lakini kuna tabia wanaendana, tabia ambazo asilimia 99.999, narudia tena, za vijana au wanaume wa Kiafrika, wanaume wa Kitanzania wanazo, kuanzia mababu zetu, mababa zetu, makaka zetu, na Mungu awaepushe watoto wetu. Na sio tabia nyingine, ni za kutamani kuona visketi vimepita, mtu anatamani, kidada kimepita anatamani, anatazama kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Jamani,
Hiyo ni tabia ambayo Mwijaku anaendana sana na Diamond.
rizikeni na mlicho nacho, rizika. Mtazame juzi Nasib ameenda Nigeria, Lagos. Habari zimekuja nyingi za kina Diana, za kina nani na nani na nani. Though ndio tabia za kaka zetu.
Lakini Damai, umesema kwamba Mwijaku bado hajajulikana ni Mwijaku gani.
Ndio.
Yes, zote tunamuona Mwijaku huyu tunayemjua influencer yuko Kalilux, familia yake wanaenjoy.
Ndio.
Lakini kutokana na watu kuwa huyo dada ni famous, ni mtu ambaye amejihusisha na sanaa pia, watu wanahisi ni Mwijaku yule tunayemjua.
Wengine wanasema ni Mwijaku huyu huyu Burton. Wengine wanasema wanaoifahamu sheria, wanasema huenda sio huyu. Lakini mwisho wa siku ni Mwijaku. Na kama ni yeye Mwijaku huyu huyu Burton influencer, basi amepata mke. Kapata mke. Kapata mke, mke mwenye staha. Jamani, mkiambiwa muoe wake wasomi, ndio hapo sasa mtaelewa.
Ndio mtaelewa.
Na
Na za chini chini zinasemekana kwamba sio haya tu, mke wa Mwijaku kuna mengi ambayo alishavumilia kwa mumewe.
Na
hajavumilia bwana sana. Mbona wanaonekana kila siku wana furaha na mume wake jamani?
nikuongezee kitu hapo kwenye swala alilozungumzia.
Ndio.
Nakumbuka nilipita kwenye page ya Juma Lokole, my bro.
Ndio, ndio, ndio.
On the time ambao nimepita kwenye page yake nikakuta screenshot akionyesha chat zake yeye na Mwijaku ambaye ndiye huyu tunamzungumzia, ni mfanyakazi wa Clown na nini na nini na nini and all that.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulisoma zile screenshot na kwamba alichokizungumza ni alikuwa akimuomba sana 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 Juma asiposti hizo video, kwa maana Juma Lokole ni mtu wa kwanza kuzipata zile video kwa mara ya kwanza kabisa. Na baada ya kuzipata zile video alichokifanya ni aliziposti, lakini baada ya Mwijaku kumuomba siziposti, atamharibia ndoa yake, mkewe atazungumza sana, Juma alienda akazifuta. Lakini kwa mujibu wa zile chats pia alizungumza Juma akasema, nisipoziposti mimi basi jua zitapostiwa sehemu nyingine, na hasa kwa Mange Kimambi. Na kama hatukosei, kile kitu kimetokea vile vile ambavyo Juma alizungumza. Kwa maana zile chats zilizopostiwa zilikuwa ni za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana hili sakata lilitokea ndani ya Ramadhani, na aliomba sana kwa sababu yuko kwenye mfungo.
Kwenye mfungo.
Uliona pia
Niliona kwa umakini kabisa chats za Juma na Mwijaku. Mwijaku akiomba kwamba posti ile ifutwe na Juma.
sana
Na hapo sasa ndiko ambako tunamuhusisha Mwijaku huyu Burton kwa 100%.
Mwijaku kwa 100%. Sawa sawa.
Lakini na mimi ninarudi pale pale. Wewe ndugu yangu Niwa, wewe uko na shughuli zako, mke wako ametoka ameenda kugombana na mwanamke mwingine, wanakugombania wewe Niwa. Sasa wewe Niwa unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Wewe mwandishi wa habari wa kiume unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Kwa hiyo narudi pale pale, kuna nafasi ambayo mwanamke inabidi apite. Asijisahau sana. Hawa wanaume jamani wapo tangu enzi za mababu, wanaume wapo. Tusimame kwenye njia zetu kama wanawake, tufanye kazi zetu bila kutetereka. Lakini mtindo wa wasichana wadogo kujihusisha na mahusiano na waume za watu umekithiri. Na hiyo basi ndio maana narudia tena, hata takwimu za Kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana wadogo inazidi kuongezeka siku hadi siku. Unamkuta mbaba kashakaa na maradhi yake, unaenda unamvaa, mwisho wa siku unaenda kuambukiza vijana wenzako, hali inakuwa sio shwari. Kwa hiyo vijana wadogo zangu, watoto wangu, anzeni kujilinda tangu mpo vyuoni ili mje kuwa wanawake mnaoeleweka.
Hali inakuwa ndivyo sivyo. Okay.
Yawezekana kabisa mimi nisingejilinda na kujisimamia tangu nikiwa chuoni, leo hii nisingefika hapa. Basi ni wakati sasa wa kuamsha wanawake wa Kitanzania. Jamani, achaneni mabinti wa Kitanzania na waume za watu, watawapeleka pabaya. Mary huyo unaambiwa kwa kosa lake juu chini juu chini miaka 7 jela. Mahakama ikimwonea huruma miezi 6. Tena na kama hajazoea na ndio mara ya kwanza kutenda kosa aina kama hii.
Okay.
Kiko wapi? Kwa nini unamng'ang'ania mume wa mtu?
Na ni mume wa mtu.
Kwa nini?
Na chuo hana.
Na chuo hana tayari. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa maana elimu yake ndio imeishia hapo. Taaluma yote.
Nimeambiwa Mary kwa sasa anataka kujitoa roho. Muongo bwana, Mary mdogo wangu, mtoto wangu hawezi kujitoa roho. We mtu ana act kwenye video vile, anacheka, anatabasamu, anacheza muziki.
Na anataka anamnyoa mwenzio kwa kutumia kisu.
Na anatutishia. Anatutishia tu, tunamnyoa mwenzako kwa kutumia kisu. Mimi jambo ambalo limenisikitisha sana, lakini jambo ambalo linawakumbusha mabinti zetu, linawakumbusha wadogo zetu kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Usijikute unamuweza au basi unaniweza sana basi ndio unichakaze. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mtu sheria itafuata mkondo wake. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio, lakini Damai, pale kwenye ile video tuliwaona mabinti kama wawili hivi, watatu, na yule aliyokuwa anachukua video japokuwa kuongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa tetesi zilizokuwepo ni kwamba aliyestopishwa chuo ni Mary peke yake. Tukienda na haki dada yetu. Wewe unasemaje juu ya swala hili?
Mary kustopishwa au kusimamishwa chuo ni sawa. Lakini inasemekana yule aliyekuwa ananyolewa nywele, yule ambaye alikuwa anatuhumiwa, unaambiwa alikuwa anakaa na Mary. Mary anamlisha, anamvisha na mambo yote, lakini mwisho wa siku akaanza mahusiano na huyo Mwijaku wa Mary. Lakini kwa muktadha, ukitazama tukio zima lile, unaona ni haki kwanza Mary asimamishwe. Yule mwenzie tena ndo mimi aliniuzi kabisa. Yule mwenzie alikuwa kama vile yani anachochea, tutaenda kusema darasani, watatangaza. By the way, tumejua hasara imekuwa kwao. Naam.
Sawa Damai, hili limetokea mpaka sasa hivi kama ambavyo unasema kwamba hatujui kwamba ni Mwijaku huyu hapa ambaye tunamfahamu maarufu, lakini pia umezungumzia kwamba Mwijaku amepata mke. Watu wengi wanafahamu Mwijaku na mke wake walianza chuoni huko wakati wanasoma mpaka wametengeneza familia na mambo mengi huwa yanatokea na nini. Kwenye hili endapo Mwijaku atakuwa ni yeye, unahisi kitu gani inatakiwa akibadilishe kwenye maisha yake ili pengine hata kama mke wake anamkosea siku moja asichoke hivi ambavyo anamvumilia?
Mwijaku aache kuchepuka chepuka, aache. Aache. Ndiyo, nampenda sana, ni swaiba wangu. Japo ni ngumu, wanaume wengi wa Kiafrika wanapenda sana kutamani wanawake. Kwa hiyo ile inaweza ikawa ni ngumu kidogo, lakini namuasa aache kwa sababu level zake alizofikia ni level za kimataifa sasa hivi. Amekuwa mfano wa wengi. Ndio maana inatokea hata likisikika jina lolote la Mwijaku watu wanajua ni yeye. Ni yeye. Yaani kuna upande na mimi nauona kwamba ni yeye, lakini kuna upande nauona kwamba inaweza kuta labda sio yeye, lakini kuna vitu ukiangalia unaweza ukahisi kwamba ni yeye. Kwa hiyo ipo katikati.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.